Hakuna ubishani tena kama mabadiliko ya tabia nchi ni kweli yanatokea ama la. Hakuna ubishani tena. Hiyo ni dhahiri kwamba mabadiliko ya tabia nchi yanatokea. Na kitu kingine ambacho wanasayansi pamoja na watunga sera wameweza kufikia mwafaka ni kwamba mabadiliko haya sio tu yanatokea, yanatokea kwa kasi kubwa, na kasi hii imesababishwa na shughuli za binadamu katika kujiletea maendeleo yake, kujenga maeneo ya makazi, kujenga viwanda na kadhalika. Kwa hiyo mabadiliko ya tabia nchi yanatokea na yanatokea kwa kasi, na kisababishi kikubwa ni shughuli za binadamu. Maeneo ambayo pia kumekuwa na kuboresha uelewa wetu kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi ni namna ambavyo jamii tofauti tofauti na sekta na mifumo tofauti tofauti itaathiriwa. Kutokana na uhaba wa takwimu, kipindi cha miaka 10, 15 iliyopita ilikuwa ngumu kuweza kukadiria kiasi gani jamii za nchi zile maskini zaidi, nchi za kitropiki ambazo hazina uwezo wa kukusanya takwimu za masuala ya hali ya hewa pamoja na mabadiliko ya tabia nchi, ilikuwa ngumu kujua ni kwa kiasi gani zitaathirika. Lakini hilo ni eneo jingine ambalo sayansi imeweza kuboreshwa, upatikanaji wa takwimu umeweza kuboreshwa kiasi kwamba sasa hivi tunafahamu namna ambavyo maeneo tofauti tofauti ndani ya nchi, kwa mfano katika ngazi ya Tanzania tu peke yake, ni kwa kiasi gani maeneo labda ya maeneo ya kati au maeneo ya nyanda za juu kusini yataathirika tofauti na maeneo ya kaskazini, tofauti na maeneo ya magharibi. Lakini kipindi cha nyuma ilikuwa ni ngumu kuweza kujua maeneo tofauti tofauti yataathirika vipi. Kwa hiyo hakuna ubishani tena, mabadiliko ya tabia nchi ni dhahiri yanatokea, na yanatokea kwa kasi kubwa kuliko kasi yetu ya kuweza kukabiliana nayo, na kisababishi kikubwa ni shughuli zetu sisi wanadamu. Hoja zao za mwanzo ambazo sasa hivi imekuja kuonekana kwamba hazina mashiko kabisa. Hoja ya mwanzo ilikuwa ni kwamba hakuna mabadiliko ya tabia nchi ya kutushtusha, kwa sababu mabadiliko ya tabia nchi ni kitu ambacho kinatokea tu kiasili tangu dunia imeumbwa. Kumekuwepo na kubadilika. Kuna nyakati ambazo joto katika uso wa dunia liliongezeka, kuna nyakati ambapo joto katika uso wa dunia lilipungua. Na hiyo ni kweli, ndiyo kumekuwepo na haya mabadiliko ya tabia nchi kwa miaka milioni, miaka elfu kadhaa iliyopita. Lakini kitu ambacho kinakubaliwa sasa hivi, kitu ambacho tunakubaliana na ushahidi upo, ni kwamba mabadiliko ya sasa yanatokea kwa kasi, yanatokea katika muda mfupi, tofauti na mabadiliko ambayo yalitokezea kipindi cha nyuma. Kwa hiyo ile ya kusema kwamba mabadiliko haya huwa yanatokea tu kiasili, aidha iwe kwa sababu ya radi, iwe kwa sababu ya sababu nyingine zozote zile, tumeona kabisa kwamba ushahidi upo. Miaka 100 mpaka 150 iliyopita, ongezeko la gesi, hasa gesi ya hewa ukaa ambayo imetokana na ongezeko la maendeleo ya viwanda, ndio imepelekea mabadiliko ya tabia nchi ambayo tunayaona sasa. Kwa hiyo ile hoja ya kusema kwamba hiki ni kitu cha asili kutokezea, ile imeonekana kabisa kwamba haina mashiko. Kingine ilikuwa ni kwamba hata yakitokea, dunia ina uwezo wa kukabiliana nayo. Dunia yenyewe tu, ulimwengu ulivyo, asili yake una namna ya kukabiliana na mabadiliko kama hayo. Viumbe vitaweza kuishi, mimea pamoja na viumbe vingine. Kwa hiyo tusihangaike nayo, kwa sababu viumbe vitajua namna ya kukabiliana navyo, vitaweza tukabiliana navyo kama ilivyotokea kipindi cha nyuma. Hili nalo limeonekana kwamba halina mashiko kwa sababu mabadiliko haya yametokea kwa kasi tofauti na mabadiliko yaliyotokea kipindi cha nyuma, na kasi hii ni kubwa kuliko uwezo wa viumbe pamoja na mifumo mingine ya kiikolojia ya kuweza kukabiliana na mabadiliko haya, yani ile kuweza kuadapt, kuweza kuendana na haya mabadiliko kadiri yanapotokea. Mabadiliko yanatokea kwa haraka na ushahidi upo ambapo maeneo yamebadilika, kuna viumbe hai ambavyo vimeanza kutoweka, kuna viumbe hai ambavyo idadi yake imepungua sana kutokana na mabadiliko ambayo yametokea. Nadhani kwa watu wengi zimekuwa zikitumika taswira zile za Wale dubu polar bears, jinsi ambavyo mapande yale ya barafu katika kizio cha kaskazini cha dunia yanavyokuwa yakiyeyuka na jinsi ambavyo wamekuwa wakiathirika, na ile inaonekana kabisa kwamba ule ni ushahidi unatokea kwamba haya mabadiliko yanatokea kwa haraka kiasi kwamba viumbe vile vinashindwa kukabiliana nayo. Lakini baadhi ya wadudu na baadhi ya ndege wameshaanza kutoweka kwa sababu mabadiliko haya yametokea kwa haraka kuliko uwezo wa viumbe hivyo kuweza kuendana na mabadiliko hayo. Kwa hiyo hiyo pia hiyo ya kusema kwamba hata yakitokea dunia inaweza yenyewe kukabiliana nayo na ikaendelea kuwepo, inaonekana kwamba haina mashiko. Inapokuja kwenye nini visababishi, kuna wengine ambao walikuwa wanasema kwamba visababishi vikubwa sivyo ambavyo tunaambiwa na wanasayansi. Wanasema kwa mfano uwepo wa ile water vapor, unyevunyevu ama ule unaotokana na mvukizo ndio unaosababisha joto kuongezeka. Ni kweli ule mvuke unaotokana na maji unapokuwepo katika anga letu ni mojawapo ya zile tunazoita greenhouse gases, na zinasababisha hiyo global warming na mabadiliko ya tabia nchi. Sasa wale waliokuwa wanasisitiza kwamba mvuke ndio tatizo kubwa zaidi kuliko hewa ukaa walikuwa na ajenda yao. Ajenda yao ilikuwa ni kwamba kuweza kutetea vile vyanzo vinavyopelekea hewa ukaa ambavyo ni uchomaji wa mafuta kwa ajili ya usafirishaji, kwa ajili ya viwanda na kadhalika, matumizi ya makaa ya mawe, visiweze kuguswa na kuonesha kwamba hiki ni kitu, ni tatizo dogo tu na halisababishwi na vile ambavyo tunaambiwa vinasababishwa. Hii nayo haina mashiko kwa sababu licha ya kwamba mvuke wa maji ni mojawapo ya greenhouse gases, lakini ili kuweza kuona athari ya aina yoyote ile ya greenhouse gas, lazima tuangalie iko kiasi gani kwenye anga letu na ni kwa kiasi gani inasababisha tatizo, na yenyewe inaweza kukaa kwenye anga letu kwa miaka mingapi kabla ya kubadilishwa na kuwa katika hali ambayo haileti athari. Mvuke katika anga unakaa katika masaa machache mpaka siku na miezi kadhaa kabla haujaanguka tena kwa mfumo wa mvua. Wakati hewa ukaa kama carbon dioxide inakaa kwa miaka elfu na maelfu, na carbon dioxide imeongezeka, imekuwa nyingi sana katika anga letu kiasi kwamba kiasi chake kwenye anga pamoja na kukaa kwa miaka mingi bila kubadilika kuwa katika hali ambayo haina athari, ndio inayopelekea hasa kuleta haya mabadiliko ya tabia nchi. Na ushahidi, utafiti unaonesha kabisa kwamba maendeleo ya viwanda yanaendana, yanashabihiana na kuongezeka kwa kiasi cha hewa ukaa katika anga letu, na yanashabihiana na mabadiliko ya tabia nchi, kuongezeka kwa joto, kuongezeka kwa mvua, hali za upepo kubadilika na kadhalika. Kwa hiyo ile hoja yao ya kusema kwamba sio hewa ukaa ambayo ndio tatizo kubwa, na yenyewe imekuja kuonekana kabisa kwamba haina mashiko. Wengine walikuwa wanajaribu kuleta ile hali ya sintofahamu kwa kusema kwamba hili tatizo litatokea miaka mingi sana ijayo, halitatokea sasa. Ndiyo, mabadiliko haya yanatokea, lakini athari zake tutaziona miaka mingi. Ni kweli muda ambapo ile hewa ukaa kwa mfano inatoka katika kiwanda kufika kwenye anga na kusababisha mabadiliko ya tabia nchi ni takriban miaka 20 mpaka miaka 30. Kwa maana hiyo ni kwamba athari tunazoziona sasa za mabadiliko ya tabia nchi ni kutokana na uzalishaji wa hewa ukaa na hewa nyingine zilizotokea miaka 20 mpaka 30 iliyopita. Lakini katika kipindi hicho tumeendelea kuzalisha hewa ukaa nyingi zaidi, na tayari hatuwezi tukasema kwamba hili ni tatizo la nyakati zijazo, ni tatizo ambalo tunaliona sasa. Takwimu zinaonyesha katika miaka 20, yani ukisema kwamba uangalie miaka 10, yani ile top 10 ambayo inaongoza kwa kiwango cha juu kabisa cha joto, unakuta kwamba 6 nadhani ama zaidi ya 6 kati ya hiyo 10 imetokea ndani ya miaka 20 mpaka 30 iliyopita.
Kuonesha kwamba tatizo ni kubwa sana sasa hivi. Matukio yale ya kama vimbunga, mvua kubwa maeneo mengi duniani yameenda yakiongezeka katika miaka hii 50 na hasa miaka 20, miaka 10 mpaka 20 iliyopita ukilinganisha na miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo tayari tunaziona hizi athari. Hata hapa Tanzania tunaona kabisa kwamba hali ya ukame, mvua kunyesha nje ya msimu imeongezeka zaidi katika miaka ya hivi karibuni kuliko na kipindi cha nyuma. Kwa hiyo hili si tatizo la nyakati zijazo tena, ni tatizo ambalo liko sasa. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wakipinga kwa kiasi fulani haya mabadiliko ya tabianchi na kusema hata yakitokezea yatatokezea miaka mingi ijayo, tayari hiyo inaonekana kwamba haina mashiko tena, kwa sababu haya mabadiliko na athari zake tunaziona sasa na zinaenda zikiongezeka. Kwa hiyo zile hoja zao za kusema kwamba hiki ni kitu ambacho kinatokea kiasili, ushahidi unaonyesha kwamba miaka 100 mpaka 150 iliyopita ambapo shughuli za binadamu zimeongezeka ndio kumekuwa na mabadiliko ya tabianchi zaidi. Hiyo liko wazi. Hewa gani zinazosababisha? Ni hewa ya ukaa na sio mvuke, kama ambavyo walikuwa wanajaribu kutuaminisha kwamba dunia inaweza ikakabiliana nayo, viumbe vinaweza vikakabiliana nayo. Ushahidi unaonyesha kabisa kwamba mabadiliko yanatokea kwa haraka kuliko uwezo wa viumbe kuweza kuendana na hayo mabadiliko, na kwamba hili tatizo si la sasa, ni tatizo la baadaye. Hiyo pia imeonekana kabisa kwamba hili tatizo ni la sasa, ushahidi upo, maeneo mbalimbali duniani yameshaathirika.